The number of transformers to be maximized are 64. Move to the next slide. If we now look at the breakdown of what these amounts are going to be, I think they are listed there, they're almost the same. And that is the total, and the number of households is to the right, Your Excellency. Okay. Next slide. Now, if we look at the sites, the individual sites for this constituency we are in, there are 10 of them. And in these 10 sites, which are as listed, the number of the designated customers are the ones on the right, Your Excellency. Now, mentioning the phase 3, that is FD3, which is about to begin, the loan agreement is already signed. And at that, the total funding is 12 billion, which is targeting 180,559 households. The target completion date for this one is 2027. Next slide. Looking at Uasin Gishu County, of 750 million is going to come to this constituency, Your Excellency. And the number of targeted households is 9,702. This is again the breakdown as per constituency.
This is for AfDB 3.
FDB 3, exactly, Your Excellency.
What about the current one? What is the total number of households for the 1.1 billion?
10,800.
10,800. So a total of 20,000.
Exactly, Your Excellency. Yeah, here we were just focusing on this, but the other funding which are totaling to that. So when we look at the breakdown, Your Excellency, it's as provided here, where you have Ainabkoi, all those constituencies, the amounts and the number of households. Oh. And welcome again. Now the next step is to flag off the two contractors, which are for the entire county.
I mentioned to you there was some, where was I? And I called one of you, where they were saying the contractors are
In Kisii.
It was in Kisii, yes.
Kisii, yes.
So have you sorted out that problem?
Yes, the moment we received that letter from National Treasury, it did not allow us to access to Article 223, but it said that we add in supplementary 2 to be ratified by Parliament.
So I really want to, I don't want us to have any projects that are stalled. Because in Kisii, I was being told that the contractors were complaining.
And some are pulling out.
Yes.
Yes.
Yeah. Look for some intervention.
So the next is to flag off the two contractors.
Haya basi, rais sasa ataondoa magari ambayo iko hapa ikiwa idhihirisho ya kwamba stima imefika upande huu. Kesses imewaka stima. In 3, 2, wapi makofi ya rais? Na hizo magari zikitoka ujue ya kwamba stima imewaka Kesses Sub County. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hiyo ni ishara ya kwamba stima kwa kweli imewaka Kesses. Haya basi, sasa tutamkaribisha rais aweze kuhutubia wananchi.
Aya, wewe askari, wachana na hao wananchi. Wewe achana na hao wananchi wakuja hapo. Basi wananchi wa Kesses, hamjambo? Kesses chamgei. Oamune. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey! Yaani muko area na hata mimi niko area. Hey, na mumekuja, kwani iko maneno gani? Ama ni salamu ya mwaka mpya? Happy New Year. Happy New Year. Hey. Basi watu wa Kesses, watu wa Uasin Gishu, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nataka tena niwashukuru kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukisonga mbele, Kenya inasonga mbele. Mimi nimefika hapa Uasin Gishu kwa sababu ya ile kazi mulinipatia na serikali yetu ya Kenya Kwanza. Hiyo kazi mulituambia ya kwamba tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie Kenya inabadilika. Kwa mapenzi ya Mungu, ile kazi mlitupatia inatembea kama risasi. Mnanielewa? Wachana na wale wako wa mitandao wanasema fitina, wanasema uongo, wanaendesha porojo. Mimi nataka niwaambie wale, kwa sababu hawataki Kenya iendelee mbele. Mimi nawaambia Kenya itaendelea mbele kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yenu. Mimi nataka niwaambie, those who are sabotaging or believe they can sabotage the development of our nation, the progress of Kenya, I want to tell them for free, they will not only fail, but they will fail miserably. Because Kenya will go forward. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Leo mimi nimekuja hapa katika project hii ama program hii, na hii program ni ya Uasin Gishu na ni ya Kenya mzima na ni ya Kesses na ni ya constituencies zile zingine zote za taifa letu la Kenya. Kwanza mimi nataka muelewe, leo tumefika hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tusukume stima ifike kwa manyumba ya wananchi wengi zaidi. Tulikubaliana, hatukukubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, nikiongea na nyinyi, serikali ya Kenya tumetafuta pesa bilioni 36 ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi 464,000 katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili pia tuna negotiate kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaendelesha hiyo program. Target yetu kwa miaka 3 ijayo ni kuunganisha wananchi milioni 1 wengine wapya katika huduma ya stima kila sehemu ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hiyo ndio kazi mlitupatia, na mimi nawahakikishia hiyo ndio kazi tutatimiza. Na hiyo program inaendelea. Nikiongea na nyinyi saa hizi, mumeona magari za hapa. Nimetoka hapa kijiji yenu hii, nimekutana na mtu anaitwa Simon Arap Nyango hapo, yeye na wenzake wa hapo tumewapatia milioni 14, tumeunganisha manyumba 386 kwa huduma ya stima. Hiyo program iko complete na hii ingine inasonga mbele. Tunaelewana jameni? So let me tell the country that this country is making progress, and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward. On matters of rural electrification, let me say the following. In the next 3 years, we are in the process of connecting 1 million Kenyans, ordinary Kenyans, under our rural electrification program Here in Uasin Gishu, we have committed 1.8 billion to the rural electrification of Uasin Gishu County in the next 3 years to connect 20,000 households in Uasin Gishu County. Mnanielewa jameni? Hii program nimeanzisha hapa ya Uasin Gishu ni program ya 1.8 billion ambayo itaunganisha wananchi 20,000 kwa miaka 3 ijayo. Kuna ile itakamilika by end of June, kuna ile itakamilika mwisho wa mwaka huu, kuna ile itakamilika next year, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunaondoa giza, na sio Uasin Gishu peke yake. Hii ni program ya the whole country because we made a commitment with the people of Kenya and we must fulfill the commitment we made. Number two, mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba program ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata bima ya afya. Pale mbeleni NHIF ilikuwa inafaidi watu wenye wako na kazi na wale wenye wako na uwezo. Lakini niwaulize watu wa Uasin Gishu, wale wako na kazi na uwezo peke yake ndio wanakuwa wagonjwa? Si kila mtu anakuwa mgonjwa? Si hata yule mtu ambaye hana hali anakuwa mgonjwa? Ndio tukasema tutabadilisha mfumo wa afya Kenya, iwache kufungia watu wengine nje kwa sababu hawana uwezo ama hawana kazi. Na ndio tumeweka program hii ya Universal Health Coverage ya Taifa Care, ambayo kila mwananchi sasa uko na uwezo ya kujisajili. Ni lazima kila mwananchi ujisajili, ndio tukuweke katika mpango ya afya, tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anapokuwa mgonjwa aende hospitali atibiwe na asiuze mali yake, asiuze shamba yake ama ng'ombe yake. Bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya iweze kumlipia gharama ya afya ama gharama ya hospitali. Tumekubaliana? Na hiyo program inasonga. Saa hizi nikiongea na nyinyi, wananchi milioni 17 na laki 4 tayari wamejisajili. Nyinyi watu wa Uasin Gishu mmejisajili ama bado mnangojea? Mmejisajili? Hebu nione wale watu wamejisajili nione. Ala, kumbe mko na rada hivyo. Sasa mimi nataka niwaambie, tayari wale ambao walikuwa na tashwishi kama hiyo program yetu ya Taifa Care itafanya kazi, ushuhuda ya ile kazi Taifa Care imefanya imeonekana katika Kenya hii. Na mimi nataka nishukuru counties, nishukuru wananchi wote, community health promoters pale chini. Sasa tunaendelea na wao, wengine hata wako hapa. Community health promoters wanatusaidia kuhamasisha wananchi, ndio tuhakikishe ya kwamba bima ya afya ambayo itafaidi Wakenya wote, wakiwemo watoto wetu wote, wale wako nyumbani, wale shule ya chekechea, wale wa primary school, wale wa secondary school, watoto wetu wa university, kila mtu atakuwa katika hiyo mpango. Na nyinyi mkijisajili ndio tutaweza kujua hii zahanati yenu ya kijiji hapa iko na watu wangapi, ndio tuweze kuwapangia madawa, tuweze kuwapangia madaktari, tuweze kuwapangia equipment. And that is why it is important for citizens to register so that we can have proper data to be able to manage our health needs, so that we can know how many health professionals we need in your facility, how much drugs we need in your facility, and how much other equipment and services are required. Therefore, it is important for every citizen to register so that we can have proper data to manage our health requirements. Tumeelewana? Mtajisajili jameni? Wale mumebaki nyuma, kuna watu hapa hawajajisajili. Ogeningo. Mnangojea nani? Kila mtu amejisajili? Muko tayari? Mimi nitaenda kuangalia Uasin Gishu leo imefika kiwango gani. Tunaelewana? Tuko pamoja hapo? Vile vile mimi nimekuja hapa na niwaeleze Kenya inasonga mbele. Tulisema ya kwamba tutasimamia mambo ya kilimo sawa sawa, tutapunguza gharama ya mbolea, tutaondoa mabroka, tutahakikisha kwamba bei ya maziwa ni sawa sawa, tutahakikisha ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mimi nikiongea na nyinyi leo, nyinyi ni mashujaa Wa kuzalisha chakula. Hii Kenya, wale walikuwa wanahangaika na masufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa imepanda mpaka 240. Sasa bei ya unga ndio hii imeteremka, iko 120, 100 ikiteremka kwenda chini. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya sukari, mama hapa amesema hata imefika 80, si ndio? Hapa hii gorogoro siku hizi ni inauzwa pesa ngapi hapa? Si namna hiyo? Mambo ya sukari ambayo tulikuwa tunaagiza kutoka nje miaka hii yote, sasa wakulima wetu wa sukari wa miwa wamezalisha miwa ya kutosha kwa sababu ya ile usimamizi tumeweka. Kampuni zilikuwa zimefungwa, tumefungua. Mbolea tumewapunguzia bei, wamezalisha miwa ya kutosha. Mwaka huu hatujaagiza mambo ya sukari kutoka nje, wakulima wa Kenya wamezalisha sukari ya kutosha. Nyinyi tuliwaambia bei ya maziwa ilikuwa saa zingine 40, ilikuwa saa zingine 35. Tumeambia KCC sasa walipe 50 shillings to the farmer, wale watu wengine wapate ile marupurupu iko juu. Tunaelewana ama hatuelewani? Na hiyo program tumeisimamia vizuri. Ile maneno ingine ambayo tumefanya ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya avocado. Export ya Kenya inazidi kusonga mbele, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this country is going to go places and our interventions, our programs, our subsidy of fertilizer is bearing fruit. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa, vile tulikubaliana pamoja na nyinyi na tukasema masomo ya watoto wetu tuweze kusimamia vizuri. Pale nyuma kulikuwa na taharuki, watu hawakujua hii CBC itaenda wapi, na nikaweka jopo maalum ikapangua mambo ya CBC mpaka tukaweka taratibu ya sawasawa. Leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya hiyo mpango yetu, tumeajiri waalimu 76,000 wapya wa kufundisha watoto wetu. And that is why we have better education outcomes this year. Ile mtihani ilitoka jana, watoto wetu wamefanya bora kuliko mwaka uliopita. Watoto wetu wasichana wamefanya bora kuliko ile miaka iliyopita. Ile masomo ya STEM ya science imefanya vizuri kuliko ile imepita mwaka uliopita, kumaanisha ya kwamba our education is marching forward. Ile mauniversity ambayo ilikuwa na matatizo makubwa sasa tumeanza kuyatatua using our new funding model, na ile mambo ingine yote ya mambo ya masomo ya watoto wetu tumeipangia vizuri. Mimi nataka niwaambie Kenya iko imara. Musikubali kuwekewa fitina ya porojo na uongo na watu wa mitandao ambao hawana mpango mbadala na hata hawana mpango yoyote. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mumenielewa? Tusonge mbele ama mnasema tusikie hao watu wa story? Tusonge mbele. Tusonge mbele na kilimo. Tusonge mbele na ile kazi ingine yote mmetupatia. Kenya isonge mbele. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ya kwamba we are marching forward as a nation. We have done our bit in making sure that we stabilize the economy. Pale ambapo kulikuwa na matatizo ya uchumi, nyinyi mnajua dola ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 na kitu. Leo dola tumeiteremsha imekuja 120 something. Ni kweli ama si kweli? Inflation ilikuwa 9.6%. Sasa inflation tumeiteremsha chini mpaka imefika hapo 2.7, 2.8. The lowest in 20 years in the Republic of Kenya. Alafu kuna watu wanataka kutuambia ati mambo sijui, mambo sijui. Mimi nataka niwaambie wale ambao wanapangana na mambo ya porojo na uongo, sisi tuko na nyinyi bumper to bumper, na msiongee mapema, mambo bado. Aha, mambo bado ama namna gani jameni? Hawa watu wasituletee, and we will not allow them to destroy our country. We will not allow them to spread rumors and falsehood and propaganda against the progress of our nation. We will stand firm. We are going to be focused in making sure we take the destiny of our country forward.
Mambo ya housing inaendelea hapa Eldoret. Hapa Uasin Gishu tayari nyumba 7,000 zinajengwa Uasin Gishu. Vijana zaidi ya 3,000 wako kazini hapa Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Pale Kidiwa inaendelea, pale Pioneer inaendelea, pale Railway Station inaendelea, pale Kimumu inaendelea. Na mimi nataka niwaambie masoko vile vile tulisema tunajenga masoko. Uasin Gishu County, hii county ya Uasin Gishu tumewapatia 2.2 billion ya market, kujenga market 11 mpya Uasin Gishu County. Ile kazi unasema iwekwe Jerus wapi? Nataka Jerus hapa. Mi biik chetia Jerus kale ng'omong'eri. Okwek biikab Jerus. Mnasema tuweke Jerus moja? Haya, kwa sababu mmesema tuweke Jerus moja, nitatafuta milioni 50 tuweke Jerus. Sawa sawa. Tuko pamoja. Bora mufanye biashara. Si ndio? Muko na bidhaa ya kuja kuuza? Ama nyinyi ni wale wa kufunga duka saa 11? Pale tutaweka stima, tutaweka cold room, tutaweka maneno hiyo ingine. Tunataka biashara ifunguliwe mpaka saa 6 ya usiku. Lakini sio biashara ya sikalame, biashara ya kuuza bidhaa mazao yenu ya kutoka shambani. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja? Hiyo kazi yote tunataka tufanye tukiwa pamoja, tukipeleka taifa letu la Kenya mbele. Hiyo ile kazi ambayo imebakia sasa kwangu ni kazi ya hii barabara. Si ndio? Hii barabara zetu sasa hapa ndio nimezipangia mwaka huu. Mtaona mambo ya barabara mwaka huu ikiendelea. Kwa sababu pale nyuma, kwa sababu ya pesa nyingi zinazohitajika barabarani, uchumi ilikuwa imeenda segemnege. Lakini sasa nimenyorosha uchumi, na sasa hii maneno nitapanga maneno ya barabara, tanyorosha barabara kila mahali. Mliona nilianzisha jana, na tunataka tuendelee mbele pamoja. Mwisho, mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Uasin Gishu, tumekubaliana ya kwamba njia ya kupeleka Kenya mbele, njia ya kuhakikisha ya kwamba transformation ya Kenya inakimbia kwa kasi ni kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali dini ama kabila ama mirengo ama sehemu mtu ametoka. Tuungane sisi wote kwa sababu Kenya hii haiwezi kufaulu pande moja. Kama tunafaulu, tunafaulu kwa pamoja. Mimi nawauliza watu wa Uasin Gishu, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja? Mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mumependelea ya kwamba hata ile serikali ya broad based tuingie ndani sisi wote tupeleke Kenya mbele? Hebu nione wale wanasema tuungane. Kuna watu wengine ati wananikasirikia ati kwa sababu nimeunganisha Kenya. Ati wanataka Kenya ya kutengana. Kuna mwananchi hapa anataka Kenya ya kutenganisha watu wengine? Mnasema tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza viongozi wenzangu, viongozi wale ambao katika vichwa vyenu mnafikiri ya kwamba mtatenganisha Kenya, muendeshe siasa ya chuki na migawanyiko, mimi nataka niwaambie, you will fail and you will fail miserably, because this country can only move forward if we are united, if we are together, and that is how we are going to have a nation that all of us are going to be proud of. And I am going to stand firm in uniting the people of Kenya against all odds, against all the naysayers, because Kenya must make progress. And this is the moment for Kenya to make progress. Tumeelewana jameni? Hayo kashine. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Momage kichu. Chao kose cho? Aha. Tokosak changun bwana. Okose? Eh. Oh, si wasiwasi mi. Anyway, mame kama ngale ko changa. So mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa Uasin Gishu. Asante sana viongozi wote, na tushirikiane. Ya muhimu sasa ni nyinyi vijana. Vijana tuko? Vijana tuko? Mimi nataka niwaambie vijana, mjipange vizuri. Mmesikia hii miradi yote nimetangaza pale, tunahitaji vijana wa kufanya kazi. Housing tunahitaji vijana wa kufanya kazi. Market tunahitaji vijana wa kufanya kazi.
Export ama labor mobility, wale vijana wanaenda kufanya kazi nchi za nje, vijana zaidi ya 280,000 tayari in the last 2 years wameenda nchi za nje. Wawe wale vijana wanaenda nchi za nje, pia vijana wa hapa wako. Vijana mjue ya kwamba kuna nafasi katika digital jobs, katika digital hubs. Kila mmoja wenu ujipange. Tutaajiri walimu, tutaajiri askari, tutapanga maneno ya export of labor, tutapanga maneno ya housing na mambo ya markets, ili tupanue nafasi za ajira kwa vijana wetu. Nyinyi kama vijana mjipange, kila mmoja wenu ukae chonjo na utafute nafasi yako katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Bas, mimi niko hapa na viongozi wengi. Kwanza niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya. Wapi huyo muungwana? Anaitwa Professor Kithure Kindiki.
Kesses chamgei. Big up Kesses chamgei. Mheshimiwa Rais, mimi ni mtu ya sehemu hii kwa sababu kama miaka 8 nilikuwa nafanya kazi na kusoma hapa Moi University. Kwa hivyo wakati viongozi wanauliza maendeleo, niangalia huku. Nimesema ya kwamba mimi ni mtu ya Kesses. Nilikuwa naelezea rais, mimi nilisomea Moi University. Nikamaliza nikakuwa lecturer Moi University. Total 8 years hapa Moi University Kesses. Mimi ni mtu ya Kesses ama sio mtu ya Kesses? Si mimi ni mtu ya Kesses? Kwa hivyo rais, wakati viongozi wa hapa Uasin Gishu na Kesses wanaomba maendeleo, hata mimi naomba nikiwa one of the locals. Si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, mimi niko na mambo matatu ya haraka. Ya kwanza, mimi naomba tukubaliane. Rais amesema angetaka kuunganisha nchi ya Kenya iwe nchi moja, watu wa moja, taifa moja. Tunakubaliana na rais? Mungetaka Kenya iungane vile rais amesema? Wacha nione wale wanasema tuunganishe nchi ya Kenya. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais pia amesema tuache mambo mengine yote, tukiungana tufanye maendeleo ya nchi yetu na tubadilishe uchumi wa Kenya. Tubadilishe mambo ya masomo, mambo ya afya, mambo ya stima, mambo ya barabara. Je, mnakubaliana na rais? Mnakubaliana na rais that we concentrate on the development of our country, on building better roads, on increasing electricity connection, on making sure our children remain in school? Nao wale wanasema tufanye mambo ya maendeleo, nione. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sababu uko na safari mrefu leo, mimi nataka kufanya public participation. Ni wangapi wanasema vile rais amesema Kenya iungane na vile rais amesema tufanye maendeleo, tuwachane na fitina na mambo ingine? Ni wangapi wananiambia mimi nikiwa deputy president nisaidie rais katika hiyo kazi? Hiyo ndio mnasema nisimame nyuma ya rais, nishikane na rais nikiwa nyuma yake, nikimsaidia kazi, asongeshe Kenya mbele, nchi yetu iendelee. Wangapi wanasema tuchunge nchi yetu na tukae nyuma ya rais? Asante sana. Thank you very much, Your Excellency.
Haya, niko hapa na kiongozi wa wengi kule bunge.
Watu wa Kesses, ni nyinyi mumetokea, muko chonjo, mumesema rais aendelee na kazi, aache kupigiwa kelele. Sasa wewe rais umesikia hawa wananchi wanasema wale watu wa kupiga kelele kwa mitandao ati wanasema William Ruto hawezi kanyanga ground. Hapa ni ground ama hapa ni wapi?
Walisikia hapa ni wapi? Hapa ni ground. Muko na huyu muungwana na serikali ya Kenya Kwanza yenye tulisema hatupangwi ngui. Sasa iko wengine kwa mitandao wanasema ati watawapanga msijisajili kwa mpango wa Taifa Care. Mumesema mnajisajili? Si mnajisajili? Tuwaambie wale ambao ni wa kueneza siasa za kupoteza wengine. Nimeona wengine wako ng'ambo wanaambia watu msijiandikishe Taifa Care, ati hamna haja na manyumba ya housing, na mwenye anaandika haya kwa mitandao ako ng'ambo anakula minofu. Na wakati niliwaambia wakati wa maandamano, wale wanaandamana Nairobi hawana shida ya stima. Si rais leo ametuletea stima hapa? Nyinyi mnataka stima, hamtaki. Wale wako kwa mitandao, sababu wako na stima kwao, wanawaletea siasa ya uchochezi, na wameshikana na viongozi wachache wajinga. Viongozi nini? Viongozi nini? Si kiongozi wa ukabila ni kiongozi nini? Ni kiongozi mjinga. Kiongozi wa uchochezi ni kiongozi nini? Sasa nyinyi mumesema tuongee maendeleo na kuleta Wakenya pamoja. Kweli si kweli? Wale wa kuchochea, si mnawajua? Si hata kuna wengine walikuwa na vyeo kubwa, si leo wako nyumbani? Si iko wengine tu gavana hapa tunasikia wanapiga piga kelele. Tuwatembeze tusiwatembeze? Watembee wasitembee? Magavana wao wangwana kama huyu koti moja. Si huyu koti moja ni mtu wa kufanya kazi na rais? Na wengine viongozi kama hawa viongozi wetu. Ndio nataka niwaambie wewe rais na naibu wako, mjipe shughuli na kazi ya mwananchi wa kawaida. Hawa watu wa kelele niachiwe mimi, nipelekane na wao, nikanyange shingo, akipumua na kanyanga tena. Niendelee nisiendelee? Wanapumua, wakipumua na kanyanga shingo, akipumua tena na kanyanga. Sasa rais, umesikia, mimi kazi yangu mwenye anapumua na kelele na kanyanga shingo. Kongoi mising.
Wa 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 wa. Akwek yu kakoit anan tomo? Kingen ng'o kole takeite yu? Kingen ng'o? Kingen ng'o? Ng'o kole Bwana asifiwe. Bas amun nwach sait mananyu rani tuyet netai, Your Excellency, kairo boiboiyetab bichu. Ngemwa nebo iman atindiotab koroni, komami chi nekingen kole tatun kotyeche president nebo Republic of Kenya Cheboror ak mbarani. Kimeche kelechin kongoi Your Excellency eng kondit nekoikonech kongile ameche anyo nyakat biikchuk. Boiboen bichu nemami kiy nekerkei. Kaimwa tuguk chechang cheameche kityo aruptae makutikab bichu. Netai Your Excellency, keng'ololi eng yu ko mbarenichu ko kikonech Arap Moi ko kakibunu forest, kiyabu bichu tugul kobunu forest. Ne nikere komengechen mbarenichu kikibutul kebutul. Takolindas tom ketar degazettement nekiakeyai nebo mbaretab yumbo Ainabkoi yun. Kitindoi shidet neo eng mbarenikab Kondo Farm 3. Eng Kondo Farms ketindoi mbarenik 9. Lakini mbaretab Kondo Farm 3 kingepcheita ko kakipcheune mbarenik 77 ako kikomeny biik che nekit 4,000 chemi orit. Ako kabilosiek tugul amu mbarenichu ko biik chekibunu forest, mi Kogoek, mi Nandiek, mi Kosobek, mi Lemek. Lakini mi biik chekekure Kiptoror Farm, Kiptoror Company chekikwolok let akoba kotini nengeng'ololi kokikochi biik eviction order komanda bai arap 3 biik chekikomeng'is kong'eten kepchei mbarenichu. Kisome Your Excellency itoret bichu amu mami ole bendi. Eng ng'alekab boisionikab koroni kou yeu bichu. Bichu komi taban atkan kora eng meng'otenwa. Ako bichu meng'otenwa komi ng'wony kou yeikere biikab Kaboki ak Nandiek ak biik tugul. Kisome Your Excellency kikochi bichu affirmative action mising yo kisire lagok. Kongesire forest ko bichu kokole ketik, koribe ketik, lakini kongesire askarikab forest kong'wan konyor akot agenge.
Koroni ko kaititit ila. Mwalimuinik chekikonech cho kisirwech kotepche arawek 2 kosom transfer. Your Excellency, sukulishek chok tugul kong'ete Chakaiya olimbo Kipkurere, Kimakuteret akoi oli ko kaitit, makindoi mwalimuinik. Ak ketindoi lagok chekikesir kasi chekakoit alake kenyisiek 48, nekwanyoru en chepyoso nebo 48 years. Kisome, Your Excellency, mutai kesirishei, kisome eng kaming'inetab kei kekonech affirmative action kesir lagokab koroni sikorib sukulinik ak somanetab koroni. Alen kongoi eng boisietab stimet, Your Excellency. Kesses kongonome kokimi 29%. Nakekase komwoe ministry kokotokoswech akoi 34%. Tako kiloen kabisa. Kasome nakakokwai ministry kongoit koskoliny koteiteswech affirmative kidogo sikinakte stimet nebo koroninyo. Ng'alekab ortinwek, Your Excellency. Kingimi bitoni Kapchomber yo kikenyo koru boiyot Arap Chomber eng yun arap Kipyator. Ko kikemwa oretab Koisakat kong'ete Tulwet, Chuyat kwo Kondo ak ipkolanda kwo Ainabkoi korap Chepkong'a ak kemoche kwo akoi Torongo eng komasin. Kisome, Your Excellency, amu kaimwa ile mi tetutikuk kokibwotun kityo, angen ale ingen ako kikemwa. Mi oret no ng'ete Kericho kong'ete Ainamoi konyo Kipkelion West, konyo Tindiret, konyo Nandi Hills. Kesome koname Barekeiywou akwo Chuyat akwo Barekei akwo in Bayete kwo Kipkabus akomanda Nyaru kwo akoi Flospa. Amache ale kongoi eng oretab Ngeria neng'ete Saroiyot, Your Excellency, nekoketoi boisiet, kimeche kemwa kongoi amu koitoretech. Bichu, Your Excellency, ikere komi konait kouni ko kikanyomwaun ak kiayenwo some TTI bichu sikotokosune. Ndi matumdo inegei netindoi eng yu komatindoi kiy age bichu newole sobenwa. Ako loo kong'ete yu akoi Eldoret National Polytechnic, memuchi bichu konde lagok yundok. Kisome notok. Nebo let, Your Excellency, ko nebo beek. Kitindoi damitab Lake Narasha, angen ale ingen amu cham ibune oreng'ung no kikure Chemosit, no kilen kebae komong'une Kisumu. Bechot ko emiten kechop koe bichu by gravity akoe komanda koroni akile bendi akoi Turkana by force of gravity. Kitindoi ainetab Kesses Dam. Angen ale kanginyone ibunu barak, Your Excellency, kokero ole te bechotok. Moi University ichegei ak Lessos Technical. Biik chebo kokwonoto tugul kotobeni ak melelda. Nebo let ko nebo Kerita Dam. Akoi yoto, Your Excellency, amache alechin kongoi mising, kisomin eng kaming'inetab kei kele kou ye kaibwatech kibwotin ako serikalit ko nenyon. Mito serikalit nekikocheng anan mi age? Kale ii, mito serikalit nekikocheng anan mi age? Otindoi kalaba? Ngalen kemwoiwok oin sukuku alecho kotko matakas chi nebo gaa netokolen ng'wel kongoi ngiberurok.
Ndio tupatiane titles zenu, sawa sawa. Na hiyo maneno ingine ya barabara amesema, nimesikia. Na maneno ya maji amesema, PS wangu wa maji yuko area, na pia waziri wa maji yuko area, na nitabrief hawa leo jioni wapangane mambo ya Kerita, ile damu ya Kesses hapo. Tuko na mpango mkubwa ya mambo ya maji. Kwa hivyo wewe mheshimiwa utapangana na mimi, ndio watu ya area hii wawache kusikia wako pembeni, si namna hiyo? Hapa tuko na gavana wetu Bwana Koti Moja awasalimie. Panda hapo gavana, sema chamgei. Pande hapo aseme chamgei.
Thank you very much. Asante sana Rais wetu. Kwanza nataka niseme kwa heshima kubwa tunakukaribisha hapa nyumbani. Wangapi wanajiunga na sisi tukaribishe rais hapa nyumbani? Wangapi wanaunganisha sisi? Your Excellency, niko na mambo mawili. Kwanza tungependa kushukuru sana kwa kuja hapa. Hiyo soko ambayo imesemwa ya Cherus, tayari kuna shamba pale na tulikuwa tumeweka fence na kuomba rais hiyo milioni 50 umesema tunapokea haraka sana. Ya pili, hapa kuna wakulima na wakulima wa hapa, Your Excellency, wengi wanapanda pareto na kule Kamuyu na sehemu ya Kaptaron wanapanda dania na wana export mpaka Tanzania. Kwa hivyo, Your Excellency, ningependa tukuwe na cold room nzuri hapa ili tuwekee hawa bidhaa zao. Ya tatu, Your Excellency, ni ile hospitali yetu ya Kesses level 4. Ile hospitali ya Kesses level 4 wakati huu sasa tumefika 81 85%. Tunaomba, Your Excellency, only 200 million na sisi tunakamilisha hiyo.
Ile hospitali yetu ya Burnt Forest, this is the only hospital ya trauma center kwa sababu iko kwa hii barabara ambayo tumeweka HDU na ICU. The only thing remaining ni kuequip. Asante sana Your Excellency, karibishwa tena na tunaunga mkono mambo ya stima. Kongoi mising, ngobirok Jehova.
Tumekubaliana vile vile maneno ya equipping ya zile mahospitali ambazo ziko hapa. Nimempatia mpango ya vile ya kupata equipment ndio tuweze kudeliver maneno ya services in the best way possible. Na ile maneno ingine gavana amesema, nimesikia, tutapangana pamoja na yeye. Wacha nimuite huyu Kitur ambaye ni mjumbe wetu wa Nandi Hills hapa ambaye ni majirani zetu.
Your Excellency, wa mjumbe nebo Nandi eng yutok. Watinye ng'alyo agenge, Your Excellency, nekamoche arutae tuguk chekokosom mjumbe nebo Kesses, Your Excellency. Bichu chang nusu ko kibunu komosta nibo Nandi. Iyek ak Ndorobo. Kakitinye somet agenge, Your Excellency, atinye biik chechang cherirtos eng yun chetom kikochi kimasta ole tebe. Your Excellency, angen ale kiaker settler a few, kamoche asomin sa, yo bwone, yo nyone minister, ikany ketesten nitok amu kiakotem serikalit bo let, lakini kakimoche sikomuch konyorchigei Ndorobecho ak Okiek ole imuch kotebe. Kongoi Your Excellency, konotok somenyu.
Haya, wacha niite waziri wetu wa mambo ya stima. Huyu Opiyo Wandayi ni waziri wetu, amepanga hii kazi yote ya stima.
Haya, haya, wananchi wa Kesses oye! Kesses oye! Mheshimiwa Rais, mimi kazi yangu pamoja na watu wa wizara yangu ni kutekeleza ile oda umetoa. Kama vile ushapanga tayari mambo ya pesa katika hii kaunti ya Uasin Gishu, mimi kazi yangu ni kutekeleza, si ndio? Ili stima ienezwe katika kila constituency, katika kila ward. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama wizara tunafanya kwa karibu sana na wabunge wa hii kaunti. Tukianza na mbunge wa eneo hili, rafiki yangu Tuto Julius, na mbunge wa Kapseret, Mheshimiwa Engineer Sudi, mbunge wa Soi, Mheshimiwa Kiplagat, huyu mbunge Professor Bartoo, na mbunge Janet Sitienei, pamoja na mbunge Chepkonga rafiki yangu. Hata women rep tunafanya na yeye kazi pamoja na senator. Mheshimiwa Rais, sisi wakati watu wengine wanaendelea kueneza uvumi, chuki, fitina katika mtandao, sisi tuko busy hapa ground. Sisi tutaendelea kuwa busy hapa ground, na wakati ukifika tutakutana nao hapa ground, ndio wajue ya kwamba sisi pia tuko. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uamuzi wako kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Sisi tutaendelea kuunga wewe mkono, Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru tena sana sana kwa kusaidia Mheshimiwa Raila Odinga awe mwenyekiti wa AUC. Sasa saa ile Mheshimiwa Raila Odinga anakuwa kiongozi wa Afrika, Mheshimiwa William Ruto anaendelea kuongoza nchi ya Kenya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, chamgei. Your Excellency, wewe umesema mambo yote, yangu ni kukushukuru. Hapa Cheboror hii ambayo umeweka stima, hawa hawako na matumaini, lakini kwa sababu ya upendo wako na sera ya serikali tunataka kushukuru. Ya pili, Your Excellency, hawa watu wa Cheboror na hii watu ya sehemu hii wako karibu forest. Tunaomba wizara ya forest na KFS, saa ile wanapeana miti ya kukata, hata hii raia wapewe kidogo kidogo, wafaidike na mambo ya forest. Ya pili, Your Excellency, tunataka kuomba kwa sababu nimeona waziri wako wa sports Mvurya ako hapa, ile kiwanja ya academy ya sports hapa Kesses tuko na shamba tulikuwa tumenunua kama county, tunaomba wawekewe hiyo kiwanja, alafu pia vijana watapata nafasi ya mambo ya michezo.
Sisi tunakushukuru na tunakuambia Your Excellency pongezi. Huyu waziri wako Wandayi ni mtu tunataka kupongeza yeye kwa sababu alisema zile kaunti ambaye hajapata stima, wale walikuwa wamezoea kupata shilingi milioni 10, 15, tangu akuwe waziri wameanza kupata bilioni 1, bilioni ngapi? Na mimi naambia waziri, hata sisi tuko na mifuko ya stima ya mabilioni ya kuweka. Endelea namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, ni deputy president wako. Wewe umetupatia mtu ambaye anaunganisha nchi, anatembea sehemu zote, hata kule Suam mahali hakuna deputy president amewahi fika, amefika kuangalia maendeleo. Sisi tunakuambia kama viongozi ya nyumbani, tutatembea na deputy yako kuhakikisha Kenya hii inaungana. Asante kwa kutupatia PS Bitok ambaye anapeleka huduma ya serikali. Nikimaliza, Your Excellency, iko mtu alikuwa speaker yangu hapa anaitwa Terer na ni mtu yako ya mkono. Wewe ni mtu muungwana. Na mimi niliambia Terer usijali, Biblia inasema ikichelewa inakuja kama mvua ya mawe. Sasa mimi najua tu ni kidogo mambo yake itakuwa sawa. Anan olene biikab koroni. Maunoto? Ya mwisho, Your Excellency, ni mambo ya mashule. Kidogo mashule zetu hapa Uasin Gishu bado tuko hatujainuka. Tunaomba katika kila constituency utusaidie tuinue shule moja ya wasichana na moja ya wavulana, ndio hii mambo ya masomo ambayo umeweka reforms. Na hapa Uasin Gishu tunaunga mkono CBC completely kwa sababu ni masomo ambayo inabadilisha Kenya. Kwa hivyo tutaungana na tunaenda mbele. Asante sana Your Excellency, na karibu sana hapa nyumbani.
Niko na waziri wa sports anaitwa Salim Mvurya, awasalimie. Wapi makofi ya Salim Mvurya?
Kesses hamjambo? Kesses hoye! Chamunge. Basi tutaongea sana baadaye. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kukupongeza sana kwa sababu hii kazi ambayo unafanyia wananchi wa hapa na wananchi wa Kenya ndiyo kazi ambayo uliahidi kwa manifesto yako. Manifesto yako ya Kenya Kwanza, Your Excellency, ilizungumzia sana mambo ya stima kwa wananchi wa mashambani. Na leo tukiwa kwa hii kijiji ya hapa, kuweka stima ni ushahidi tosha unaendelea kutekeleza ule mpango wako. Mheshimiwa Rais, uliahidi Wakenya utaweka maji, utahakikisha mambo ya elimu imeenda sawa. Pongezi Your Excellency kwa sababu you continue to transform our country. Ulichukua hatamu ya uongozi kwa wakati mgumu sana, wakati wa madeni, wakati uchumi ilikuwa inaanguka, lakini hivi sasa vigezo yote ya uchumi inaelekea pahali pazuri, ndiyo Kenya hii iweze kuheshimika ndani ya Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ile nawauliza wananchi wa Kesses, tuunge mkono rais aendeleze maendeleo. Aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Jambo la mwisho, Your Excellency, wewe umenipatia maagizo kamili kwamba hii Uasin Gishu na kaunti zote za Kenya, mambo ya michezo na vijana wetu iweze kuchukua nafasi ya kwanza. Mheshimiwa Rais, mimi nimechukua maagizo hapa Uasin Gishu Stadium tutajenga, hapa Uasin Gishu viwanja tutaboresha. Na hapo awali Mheshimiwa Rais ulikuwa umenipatia maagizo mapema kwamba export processing zone iingie Uasin Gishu na inaendelea kujengwa, Your Excellency. Mambo ya special economic zone, mambo ya export processing ni kazi kwa vijana wetu katika Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, mwisho, sisi tunakuunga mkono tena zaidi wakati unaendelea kuunganisha Wakenya. Serikali ambayo unaendelea kutengeneza kupitia broad based, unaweka Team Kenya ili tuweze kuwatumikia Wakenya. Wananchi, mimi nawaomba kwa unyenyekevu tuunge mkono rais wetu aendelee na kazi, aunganishe Wakenya na tupuuzilie mbali wale ambao wanaingia kwa mtandao kukejeli rais na kukejeli taifa la Kenya. Tuweni wazalendo, tuunge mkono rais, tupeleke Kenya mbele.
Kongoi, asante, Mungu awabariki.
Niko na muungwana mwingine anaitwa Tindi Mwale. Huyo ni mbunge wa kutoka Butere.
Watu wa Kesses, hamjambo? Chamgei, Mulembe. Mulembe bosa, asante sana. Naona nyinyi mnashika kabisa. Mimi natoka Butere na huko Ingo sisi tumeamua tutasimama na Mheshimiwa William Ruto kuunganisha Wakenya. Nyinyi mmeamua hivyo? Hebu nione wangapi wanasema watasimama na rais kuunganisha Wakenya. Na mimi nataka pia niungane na mwenzangu Majority Leader Kimani Ichung'wah kueleza wale ambao wanakashifu rais kwa mtandao. Kuna wengine wanasema ati Ruto must go. Aende wapi? Ambia hao watu sisi tunataka stima, tunataka barabara, tunataka rais aunganishe Wakenya, kwa hivyo hakuna mahali Ruto anaenda. Tuko pamoja? Wangapi wanasema mpaka 2027 hakuna mahali Ruto anaenda? Nione. Asanteni sana.
Niko na mheshimiwa kutoka Garissa anaitwa Farah Maalim.
Camera is in front. You face the front.
Wananchi wa Kesses, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, sisi kawaida tangu Kenya ipate independence, tukivuka bridge ya Garissa tulikuwa tunasema tunakwenda Kenya. Umeelewa? Sasa jana nilikuwa naongea na mtu Garissa, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Eldoret na rais. Amesema uko nyumbani. Mumeelewa? Lakini mara ya kwanza since independence tuko na all the development we need initiated by none other than our President William Ruto. Ametupelekea national grid, imeanza inaelekea kwa constituency yangu. Saa hii as we are talking now, mini grid imekuwa advertised for Liboi in my constituency. Imekuwa advertised for Dadaab in my constituency. Na barabara ametoa amri wafanye design na atatafuta pesa mpaka Liboi mpaka Harhar. This is the first time since independence that we fully feel that we are Kenyans. Hapa maendeleo tangu jana tulipokuwa na yeye tukitembea, nimeona maajabu. Kuna wengine wetu tulikuwa tunafikiria Rift Valley kumbe imeendelea. Kumbe kuna mahali mingi maendeleo haijakuja. Na kila mahali maendeleo imeanza na yeye as a deputy president, akijaribu kumaliza akawa frustrated na ile serikali ya miaka 5 ya mwisho. Sasa ndio imeanza kumaliza hiyo yote. Ukiangalia mambo ya bei ya chakula imeshuka. Ukiona mavuno ya wakulima wetu imepanda. Ukiona elimu tumeenda better than any times in our history. Ukiona mambo ya universities inaendelea vizuri sana. Afya, hata Amerika haina universal health coverage na sisi tunapata universal health care coverage. Si umeelewa? Ukiangalia walimu ndio hiyo, unaona vile inaendelea maneno. Hata sisi huko kwetu tumepata walimu wengi. Ukiona kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii. Umeinitiate programs katika constituency yangu ya kuhusiana na refugees. Tunapata maendeleo mingi, tunapata kitu inaitwa K Dr. Deep, na huyu PS wako Bitok ni mtu ya maana sana, anatusaidia kwa hayo maneno sana sana sana. Zamani sisi tukitafuta ID card tulikuwa kama foreigners. Umeelewa? Lakini ile sheria iko mahali ingine na tofauti kwetu.
Saa hii umeondoa hiyo, tunakushukuru. Tunasema Ruto atakaa mpaka 2032, na ikimalizika mimi nitafanya constitutional amendment, tufanye parliamentary system, turudishe yeye as our prime minister again. Mumeelewa lakini? Mumeelewa lakini? Au huyu lazima, kama Wakenya wangekuwa nationalist na patriotic, we would have already gone globally to seek a Nobel Peace Prize for this man for having done the kind of transformation he did in the last 2 years, which has never been done anywhere. In only 2 years, we were going to default on our loans. If we defaulted on our loans, the shilling today will be transacting at 300 shillings to the dollar. Mumeelewa? Leo ameshukisha mpaka imekuja chini. Nimesema, Your Excellency, thank you very much. Tuko na wewe hali na mali, tutakurudisha na Wakenya wanaona, na hao vinyangarika ambao wanarukaruka sijui na maneno yao, Wakenya wajajua wapi Ichung'wah, kanyanga mpaka hiyo. Asanteni.
Haya, niko hapa na leader wetu wa majority wa Senate, anaitwa Aaron
Hey, Kesses chamgei. Chamgei kokeny. Ilosunot Jeiso. Asante, Your Excellency, nimekuja kujumuika na hao majirani zangu kuangalia ile maendeleo ambayo unaleta hapa mashinani. Hawa watu wa Tarakwa Ward tunashikana nao pale juu pale inaitwa Loti. Kwa hivyo hawa ni majirani zetu. Mimi ningependa kusema serikali ambayo inaleta stima, serikali ambayo inatengeneza barabara, inasaidia wagonjwa kulipa bill zao katika hospitali, inasomesha watoto wetu katika mashule. Hiyo ni serikali, si serikali? Ndio ile serikali mlichagua? Ndio kazi mnataka rais afanye? Kwa hivyo wewe rais, tafadhali sikiza sauti ya mwananchi hapa kwa ground. Wale wanapiga kelele katika mitandao, tafadhali ziba masikio yako. Wewe sikiza maneno ile sisi tunakuambia kutoka hapa mashinani, tukikuambia vile ulivyoahidi rais wetu kwamba serikali hii itahakikisha imemuinua mwananchi ambaye ako chini mpaka asikie maisha yake iko juu. Hapo hapo ndio tunataka ushikilie rais wetu. Kwa hivyo wananchi wa Kesses, mimi nikirudi kule Kericho niwaambie maendeleo inatiririka ama haitiririki? Rais anachapa kazi ama hachapi? Mtamshikilia? Mtamwambia asiuziwe uoga, ajikaze, aweke bidii. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wacha nimpatie Wainaina, mbunge wetu mteule Nominated MP.
Kamera iko mbele. Angalia.
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Watu wetu muko, hata sisi tuko. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru yale yote unafanyia kaunti hii, na vile jana tulitembea na wewe Elgeyo Marakwet, kila mahali ulikuwa unataja maneno ya kuunganisha jamii, ulikuwa unaongea maneno ya kuunganisha stima, barabara, hospitali, kila kitu. Mheshimiwa Rais, yako umefanya. Hii ingine Mheshimiwa Rais, ya huyu mkora ambaye alisema ati Mheshimiwa Rais hata kuwako 2025 serikali yake itakuwa imeenda. Tunaibisha shetani. Shetani afanye nini? Mtu ya kabila afanye nini? Mimi ni Mkikuyu Mkalenjin ambaye anaongea Kikuyu. Mimi nimezaliwa hapa Kipkurere Forest. Wakati stima zinatengenezwa hapa, mimi nafurahia. Wakati barabara inatengenezwa hapa, mimi nafurahia. Mheshimiwa Rais, wachana na hawa wenye wanataka kufungia watu kwa nyumba wakisema hawa ni watu yao. Kwani we iko na pesa ya kununua watu, unafungia watu mpaka 2027? Jamii ya Wakikuyu hawezi kukubali namna hiyo. Jamii ya Wakikuyu hawezi kuuziwa uoga. Mheshimiwa Rais, we fanya kazi yako. Hii ingine utuachie na Kimani Ichung'wah. Tuzunguze hii mtu kama marinda. Kwa haya machache, Mungu awabariki.
Haya, makofi mpigie huyu pia wetu anaitwa Alex Wachira ambaye ameunganisha stima, mpigeni makofi. Tuko na Profesa Bartoo ambaye ni mbunge wetu wa Moiben, mpigeni makofi. Tuko na Tuko na Oscar Sudi, mbunge wa kutoka kule